Young Africans kufuzu kiukweli nafasi yao bado ipo. Nafasi yao bado ipo kwa sababu ukiangalia alama wanazo 4. MC Alger wana alama 5. TP Mazembe alama 2. Unaona Al Hilal ambao walikuwa wanadharauliwa na hata mechi ya kwanza Young Africans kama wangeamua kucheza kwa kuwaheshimu Al Hilal kwenye mechi ya kwanza, nafikiri wangeweza kupata chochote kitu, lakini kwa bahati mbaya waliwadharau. Al Hilal chini ya Florent Ibenge wameimarika sana kiukweli, na kwa bahati wamepata ligi ya kwenda kupata game time, kwa maana ya ligi ya Mauritania. Wameenda mpata game time, wana wachezaji ambao wana quality kubwa sana. Young Africans wakaja hapo wakafa kirahisi kabisa, lakini ukiacha hivyo wakaenda wakampasua MC Alger ugenini. Wenyewe wameshafuzu robo finali, wamefikisha alama 10. Lakini kwa Young Africans ili ashinde ni lazima aende akashinde mechi ya Al Hilal au akapate sare. Kiuhalisia itakuwa ni mechi ngumu sana kwa Young Africans kwa sababu ni do or die, na sare yenyewe inategemea. Kwa mfano MC Alger akimfunga TP Mazembe atafikisha alama 8, na TP Mazembe kibaya zaidi anaonekana tayari ile hali ya upambanaji kutaka kukompiti ili kufuzu kwenye hatua inayofuata ya robo fainali ni kama vile wamekata tamaa, kwa sababu alama 2 alafu uende ukamfunge MC Alger kwenye uwanja wake wa nyumbani, inawezekana kwa sababu ni football, lakini kiuhalisia ni ngumu. Nikianza kuitazama TP Mazembe hasa kwenye engo ya kiufundi, kwa aina ya wachezaji waliokuwa nao, wachezaji wengi unaona ni vijana ambao wamechukuliwa kwenye ile klabu yao ya nandi ya vijana ya Don Bosco. Umeona wakina nandi nani, wakina Konga, lakini wakina Oscar Kabwit, ndio aina ya wachezaji ambao wanawatumia Lamine Ndiaye. Sasa kwa maana ya ubora, unapoenda kukutana na timu kama MC Alger, wana watu kama wakina Tayib Meziane ambaye amekuwa na ubora mkubwa sana, lakini ukiacha hivyo wakina nandi Zakaria Draoui ambaye ana uzoefu wa kutosha, shapita mpaka kwenye klabu ya Wydad Casablanca, mechi ambayo wanahitaji matokeo, umeona ni ngumu kiukweli kwa TP Mazembe kwenda kuokota alama yoyote kule. Nafikiri kama watafanikiwa sana, na kwa namna ambavyo nilivyoona mechi ya kwanza walipata sare wakiwa pale pale Lubumbashi, tena MC Alger wakiwa ugenini wamepata sare. Wakipambana sana wanaweza kaenda kupata sare kwenye mechi ya ugenini, lakini kiuhalisia bado nawapa nafasi ya MC Alger kuweza kushinda huo mchezo. Lakini kwa Young Africans ni ngumu, ni ngumu kiukweli kwa sababu ya fomu ya Al Hilal. Al Hilal wanahitaji alama moja tu kujihakikishia kabisa nafasi rasmi ya kufuzu kwenye hatua inayofuata. Lakini ukiacha hivyo pia kujitengenezea pia mazingira ya kuliongoza kundi. Al Hilal anajua kama ataendelea kumfunga Young Africans, na kwa sababu MC Alger ana access ya kufikisha alama 11 zaidi ya Al Hilal, ina maana kuna uwezekano mkubwa wa Al Hilal kumfunga Young Africans ili kuweza kujitengenezea mazingira ya kuongoza kundi ili aweze kupata mchekea kwenye makundi mengine, kwa sababu atataka kumpata mtu ambaye atashika nafasi ya pili kwenye makundi mengine ili kujitengenezea nafasi ya kufuzu kwenye hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu ambayo Young Africans kiukweli ana kazi ya ziada kuweza kupata matokeo ya ushindi, na kwa fomu waliokuwa nayo Al Hilal kiukweli, nikiangalia Young Africans namna ambavyo walivyocheza na TP Mazembe, kwa namna ambavyo wamekuwa wakiacha nafasi kubwa sana huku nyuma wanapotoka kwenda kushambulia, ni wazi kwa namna ambavyo wamekuwa na ubora mkubwa sana wakina Jean Claude kutoka kwenye kikosi cha Al Hilal, umeona Mohamed Abdurrahmani kwenye eneo la ushambuliaji amekuwa akiwapa wapinzani wakati mgumu sana. Hata jana kwenye mechi ya MC Alger aliwasumbua kwelikweli MC Alger. Njoo upande wa kulia bwana mdogo Koulibaly, tuliona sote hapa kwenye mechi ya Benjamin Mkapa aliwasumbua Young Africans. Sasa kama watakuwa wanatoka wanajaribu kupush mashambulizi kushambulia, ni rahisi sana kuacha mianya ambayo kiuhalisia Al Hilal wanaweza kuitumia na wakaweza kupata magoli. Lakini sisemi kwamba Young Africans hawawezi kushinda mchezo, inawezekana, ni football, lakini ni mchezo mgumu, na nafasi ya Young Africans kuweza kufuzu kwenye hatua ya robo finali ipo, lakini ni finyu. Huo ndio uhalisia.